Tazama ufalume wa Mungu karibu, sasa umejiandaje? Dunia inavuta, Roho anakuita, rejeni kwenye msingi. Jamani, sikia sauti ya mutu jamani, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Giza kubwa limefunika dunia nzima, asubuhi imekaribia, vaeni nuru.
Mchambo nyote. Asante, asante sana kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametukirimia wakati namna huu mara ili tuendelee kujifunza kwa pamoja neno lake. Ni mimi Nderabakura Antoine ambaye Mungu anakubali tujifunze tena kwa pamoja neno la Mungu. Amujambo tena. Na mada ya fundisho letu ni matengenezo kuhusu ndoa. Matengenezo ya ndoa. Na mbele ya kuendelea tutaomba Mungu. Tunakushukuru Baba, asante kwa kuwa unaendelea kutulinda na hata ukaongoza wandugu ambao walikuwa njiani nao wamewasili salama, nasi umetulinda katika usiku, tumeamka kwa uzuri. Jina lako lipewe sifa. Hivi basi tunaendelea kukuomba ututakase kwa damu iliyoimwanga msalabani. Pia Roho Mtakatifu tunakusihi akae katikati yetu ili aweze kutufundisha yaliyo yako na hata na kusafisha mioyo yetu ili ujapo tukulaki na kulishukuru jina lako. Basi tunaendelea kuacha yote ndani ya mikononi mwako, tukijua ya kuwa ulianza pamoja nasi na utaendelea kutufunza mengi, na mwisho tutapata kuhitimisha kupitia rehema zako kwa uzuri. Tunaomba haya ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Na mada yetu kwa kweli mmekwisha kuisikia kwamba ni matengenezo kuhusu ndoa. Matengenezo ni matengenezo tu. Tunaomba sote wanaume, wanawake, hata wazee, wasichana, wa vijana, inatubidi sote kushindania matengenezo. Ni kuishindania kusudi matengenezo isikike na hata ieleweke vizuri. Ndio maana tunajifunza jambo hili tukiwa kwa pamoja, kwa sababu sote tuifanyie kazi kwa siku hizi za mwisho. Kwa nini kuwepo matengenezo ya ndoa? Tunaposoma kitabu hiki kinachoitwa Kutayarisha Njia, yaani maonyo ya kanisa.
Counsel for the Church.
Kutayarisha njia,
Niruko kabisa.
gombo lake la pili tutakuwa soma kwenye 154. 154 tutasoma hapo. Na mahali hapa ambapo tunataka soma ni sura yake, ni fundisho ya 22. Kitabu kinasema hivi: ndoa ni takatifu. Ndoa ni takatifu. Una kitabu hii?
Ndio.
Wewe unayo?
Mimi niko nayo.
Panayo huko.
Ndoa ni takatifu, lakini katika siku hizi, katika kizazi hiki kibaya, inachukua ubaya wa udanganyifu wote ndani yake. Ile ndoa, ile harusi imechukua mabaya yote, inachukua mabaya yote.
22.
Ni vile kitabu kinaendelea kusema imetumiwa vibaya,
Hapa ni 170.
nayo imekuwa uharibifu ambayo haifanye iwe rusha kwa hapo, soma wewe.
Nasema ndoa ni takatifu, lakini katika kizazi hiki kibaya inachukua ubaya wa udanganyifu wote ndani yake. Imetumiwa vibaya, nayo imekuwa uhalifu ambao huifanya iwe mojawapo ya dalili za siku za mwisho.
Ni kusema kwamba ndoa za siku hizi za mwisho zinakuwa sawasawa na zile dalili ambazo Yesu alitabiri za siku za mwisho. Yesu akasema upendo utapoa, uadui utaongezeka, vita, njaa. Haya yote ambayo Yesu aliyoyatabiri ni mazuri kwetu? Ni hapana. Na ndoa sasa imekwisha kuwa mbaya kama haya tunayoyasoma. Endelea kusoma.
Na kama kuoa na kuolewa kulivyokuwa siku zile kabla ya gharika. Hali takatifu na madai ya ndoa yakifahamika vizuri, hata
Sikia, rudia kale kaneno.
hali takatifu na madai ya ndoa yakifahamika vizuri,
Hali takatifu na madai ya ndoa ikifahamika vizuri
hata sasa itaweza kuwa jambo la kumpendeza Mungu,
itakuwa jambo la kumpendeza Mungu.
na matokeo yake yatakuwa furaha kwa pande zote mbili, na Mungu atatukuzwa.
Ni amena. Maandiko inatuonesha kwamba ndoa za sasa zimechafuka, zimetumiwa vibaya kiasi kwamba zinakuwa sawasawa na zile dalili za kurudi kwa nani?
Kwa Yesu.
Kwa Yesu Kristo. Lakini wakati matengenezo itaingia, watu wanatengeneza kabisa kiukweli, ni hapo Mungu atakubali hata na kushiriki ndoa zetu tutakazozifanya hapa chini ya jua. Ndio maana ni sharti kuwe sasa matengenezo kwa ajili ya nini? Ya ndoa. Tunaposoma kitabu ya Mathayo sasa sura 24 na fungo lake 24 38.
Biblia inasema, kwa kuwa kama vile siku zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Ikiwa Mungu aliangamiza dunia kwa maji kwa ajili ya mabaya yaliyokuwa hapa chini ya jua, na ndoa ilikuwa moja ya yale mabaya ambayo yaliacha dunia iliangamia. Tuko pamoja?
Ndio.
Ni kusema kuoa vibaya, kuolewa vibaya ilisababisha Mungu akaangamiza dunia. Kwa nini?
Kwa maji.
Kwa maji. Kadhalika kule kuoa vibaya na kuolewa vibaya itasababisha Mungu anaharibu dunia ya sasa kwa moto. Ndiyo maana ni sherti kuwe matengenezo ya ndoa. Huyu muovu shetani Kazi yake ni kupinga maazimio ya Mungu. Kile Mungu alichokipanga, kazi ya shetani ni kukiondoa. Mungu akasema watu wapumzike siku ya ngapi?
Ya saba.
Ya saba. Shetani naye akasema hapana, watu wapumzike siku ya kwanza ya juma.
Ya kwanza.
Njoo kazi ya shetani. Tuchukue mafungo ya Biblia tuone Mungu alikuwa na lengo gani kuhusu ndoa. Nanyi wenyewe mtaona vile shetani naye amekwisha kuvuruga na kuiharibu. Tutaenda moja kwa moja. Msomaji, kitabu cha Mwanzo sura 2 fungu la 24. Utasoma hapo.
Mwanzo 2:24. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake,
Mwanaume ataacha mama yake na baba yake,
naye ataambatana na mkewe,
naye ataambatana na mkewe,
nao watakuwa mwili mmoja.
nao watakuwa mwili mmoja. Nani anasema? Mungu. Mume aache mamaye na baba yake, aende ambatane na nani?
Na mke wake.
Na mke wake, na baadaye watakuwa mwili mmoja. Shetani naye hapendi hii. Utakuwa ona mwanaume ambaye aliwahi kuoa. Biblia inasema akishaoa ameacha mama na nani? Na baba. Shida kubwa ni kwamba, lakini ndatafsiri tukishasoma tena Zaburi sura 45 fungu 10 tupate kutafsiri kwa pamoja. Kitabu cha Zaburi
45 mstari wa 10 nasema, sikia binti, utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wako na nyumba ya baba yako.
soma tena.
Sikia binti, utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wako na nyumba ya baba yako.
Biblia inasema msichana anapoolewa asahau nyumba ya baba yake, naye aende kuambatana na bwana yake. Kijana, Biblia inasema akishaoa aache mama yake na baba yake, aambatane na mumewe na mwingine ambatane na mke wake. La kushangaza, nitauliza mkutano, hamujawahi kuona mtu mwenye aliolewa tena narudia kwa mama yake? Niko nauliza mkutano. Biblia inasema akishaolewa asahau kwao. Niko nauliza hivi, hamujaona msichana mwenye aliolewa akishazala mara moja wala mara pili wala mara nne,
Anataka
anabeba tena begi zake anarudia wapi? Nani anafanya ile? Ni Mungu, ni shetani?
ni shetani
Mungu hata mzazi unaweza kupenda binti yako aolewe na kabla bwana yake hajafa alete zile begi tena kwako. Biblia inasema ule msichana asaha. Kwa nini ninyi hamsahau wazazi yenu mnarudia huko? Maandiko inasema usahau mama yako na baba yako uambatane na nani?
na mume wako.
Kwa nini sasa unarudia kwa mama yako, unarudia kwa baba yako na bwana yako bado hajafa? Kwa nini unamkumbuka tena mama yako na baba yako?
Hamujawahi kuona kijana mwenye alioa akisha kuwa na watoto wawili wala watatu, anaachana na bibi yake, naye anarudia mwa mama yake, anaanza tena kuuliza mama yake chakula, na alikuwa alishapata mke wake. Mlishaona ile?
Mimi jirani yangu mwanamke amemfukuza mara ya pili. Leo huyo kijana anakula chakula kwa babaye na mamaye.
Alishafukuza wanawake wangapi?
Anamfukuza mara ya pili, alikuwa ni mke mmoja, lakini mke
Alishamfukuza. Leo anaishi tena kwa baba yake.
kwa baba yake.
Ile ni huzuni kwa wazazi kuona kijana mwenye alioa anaenda kufarakana na bibi yake, anarudia tena wapi? Mwa mama yake. Ni huzuni kwa wazazi, ni huzuni kwa Mungu, ni huzuni kwa wamalaika, ni huzuni kwa Yesu Kristo kuona msichana aliyeolewa anarudi tena kwa mama yake. Biblia inasema asahau, yeye hasahau, anarudi. Ile ni kazi ya nani? Kazi ya nani? Ya shetani. Mungu akasema baambatane. Kuambatana sijui. Mlishaona tawi na mti? Tawi ile ndio kuambatana. Shibote gizi tuko hapa, tukikamata ile tawi tunaikokota kusudi itoke ndani ya mti, tutaitosha?
Kuitenganisha.
Hata kamata, tukamate tawi tuiongoe, tutaweza? Tawi na mti vinafanya nini?
Vinaambatana.
Vinaambatana. Hata na watu ambao wanatumia shoka kwa kuangusha mti, kwa kukata mti, ukipima kukata kwenye tawi linaambatana na mti, kuna kuwaga nguvu. Kuna kuwaga nguvu sana kusudi tawi lisifanye nini? Lisitoke. Ni vile mwanamke na mwanaume bangeambatana kiasi kwamba ungejituma kuwatenganisha vinakushinda. Lakini la kushangaza leo banafanya ugomvi asubuhi, wanaachana saa 3. Haraka. Ile kuambatana hai kule kurudi sasa kwa wazazi ni shetani amefanya. Kule kutoambatana milele banatengana, shetani anafanya nini? Ni yeye anafanya. Mungu akasema hivi, si vema, si vizuri mwanaume aishi peke yake. Utashangaa mwanaume kisha fukuza bibi yake sababu ya masumbufu waliyokuwa nayo ya ugomvi, akisha yenda akasema, ume leo ndapata usingizi, mimi napona ule mwanamke. Anajisikia ana huru, lakini ni kama vile mtu alikuwa na miguu mingapi? Miwili. Bakishatosha moya, unajivunia ile yako moya, na ingine ishafanya nini? Unajivunia ile moya. Kujisikia kwamba wewe unafurahi na unaachana na bwana yako, unajisikia kwamba unarizika na ulisharudia munyumba ya mama yako na bwana yako bado hajafanya nini? Hajafa. Unajisikia kwamba unarizika kweli na bibi yako bado hajafa na watoto wako wanahangaika. Si watoto wanahangaika? Mungu angependa watoto bakwe wanasalimia mama natoka kazini, wanasalimia baba yao alishatoka kazini. Mtoto anapendaka kuikala kwa miguu ya baba yake, anatoka hapa anaikala kwa miguu ya nani? Ya mama yake. Mkisha achana banahangaika. Kazi ya nani? Ya shetani.
Mathayo sura 19 fungu la 3 hadi 6. Kazi ya shetani ni kupinga mpango mzuri wa Mungu.
Biblia inasema, basi Mafarisayo wakamwendea wakimjaribu wakimwambia, Je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke?
Kwa wakati wa Musa ule, kwa wakati wa Musa nao shetani aliwashukia akawateka nyara kiasi kwamba mwanaume alikuwa anaoa msichana akimpenda sana, lakini muda kitambo anaanza kumkifu. Hii inasikika.
Na mkinai.
Anaanza kumwangalia, anaona hampendi tena.
Hamupendezi.
Vile hampendeze, anaanza kuangalia mwingine mwenye atampendeza. Wakaanza kuomba Musa kusema, uturuhusu tukue tunaandika taraka, na niandike tangu leo bibi yangu simpendi, aende kwao, aolewe fasi nyingine, na mimi nitatafutia fasi nyingine. Kwa sababu walikuwa na mioyo migumu, Musa akawakubali, wakaandika. Walikuwa wanaishi na wanawake wao kama mwaka, kama miaka 2. Akiona tu hitilafu tu kidogo tu, leta karatasi hapa. Wanaleta wanaume wawili watatu. Leo huyu mwanamke hapana, taraka. Anaandika naandika naenda. Walipoona Yesu mwana wa Mungu wakasema, wewe unajidai kwamba uko mtumishi wa Mungu, lakini Musa alituruhusu kuandikia taraka wanawake wetu. Sasa wewe wasemaje kwa mahubiri yako na uongozi wako? Walikuwa wanapenda Yesu naye afanye nini? Awaruhusu. Soma vile Yesu aliendelea kuwaambia.
Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
Njoo Yesu huyu. Aha, unamalizia fungu 6. Inaisha.
7, nenda 7.
Aha. Kile Mungu alichokifanya nini? Kiunganishe, mwanadamu asifanye nini? Asikitenganishe. Ni Biblia, ni mbingu. Asikitenganishe. Kwa sababu si wawili tena, lakini ni mmoja. Paka hivi shetani hapende mume na mke wawe mwili mmoja. Sababu gani? Kuna wanaume ambao wanachapa wa bibi zao fimbo. Huko inawezekana huko. Anampiga kofi sijui.
Bakora anampiga fimbo kabisa.
Anampiga? Inawezekana? Na inawezekana wanawake wanapiga fimbo wanaume zao.
Wanawatemea mate
Na usicheze pale mwanamke akikamata fimbo anaweza kukuangusha. Banakuzika. Anakupiga fimbo kwa oga atakuangusha. Yeye hawatakubeba kwa daktari. Ni kukufa. Kwetu tulisha muzika. Alimpiga fimbo ya hapo. Ikaisha. Yawezekanaje ukijua kwamba bibi yako ni mwili wako? Uliwahi kupata kuona mtu mwenye alichukua fimbo anapiga hii mguu? Anaweza? Unaweza fanya hivi hapa? Inaweza?
Sasa unapofanya hivi unapiga bibi yako hapa, unamuumiza hapa, hapa kuna vimba, angali mwili yako ilishakuwa mwili ngapi? Haingali tena mwili. Ni nani ambaye anasababisha kusema wenye kuolewa? Biblia inasema walikuwa wawili kisha wanakuwa mmoja. Wakati unafanya hivi unapiga sasa, angali mwili yako ni muko ndani ya unyumba, lakini muko wangapi? Wawili. Shida kubwa sana. Kama vile huweze kuumiza mwili yako, kadhalika usiumize bwana yako, usiumize hata bibi yako. Kurushiana maneno ya uchungu, hasira ambayo haikati, unasirikia yule mwili yako. Shetani ndiye mahali popote kunapatikana ugomvi, kunapatikana uadui, kunapatikana kugombana, shetani alishaondoa neno lile la kusema ninyi ni mwili mmoja, alishawafanya kuwa wangapi? Wawili. Ni vigumu tena, ni vigumu kusudi watu wawili waishi katika nyumba moja na shamba moja, chumba moja.
Chumba
Watu wawili wawe ndani ya nyumba moja, watu wawili waishi katika chumba moja.
ya nyumba moja, nyumba moja,
Mungu akaona haiwezekani, mpaka wale wenyewe wataishi katika nyumba moja na katika chumba moja batakuwa hata huyu mmoja.
haiwezekani. Mmoja
Bakishindwa kuwa mmoja na watashindwa kuwa katika nyumba moja.
mmoja
Ni nani anasababisha mume na mke kutokuwa na mwili mmoja?
ni shetani.
Ni shetani. Tuhesabie vyenye uko naondoa. Cha kwanza, kuacha mama na kuacha baba amekiondoa, bako banarudi, nyumba inabakia tu. Ni shetani anafanya hivi. Hata mama yako akiona unaanza kutokea kule na begi, yeye analiaka. Haiko vile. Mungu akiona kiukweli haujaona bwana yako kwamba ni mwili wako, haujaona bibi yako kwamba ni mwili wako, shetani amekwisha kuondoa ile mapenzi ya Mungu aliyotuagiza sisi. Kuna kingine shetani ameondoa. Ile kitabu ya kutayarisha njia, ile kitabu moja kanisa. Uko nayo hapo? Soma sasa ile kitabu tuone kitu kingine ambacho shetani amekiondoa. Tutasoma ukurasa wa 152. Page
Sura.
sura tu.
Tuambie sura, maana sisi
Havipatani.
okay.
Soma hapo pale juu. Tunaona page 152.
Sentensi inasemaje?
Mungu ataka nyumbani. Mungu ataka nyumbani.
Hiyo ni ya zamani, hii ni
Haya.
Sura 21.
21.
21, chapter 21.
Okay.
Mungu ataka.
Mungu ataka.
Maandiko anasema Mungu ataka nyumbani pawe mahali pa furaha kabisa Duniani, mfano wa makao ya mbinguni. Kuchukua madaraka haya ya ndoa nyumbani, kuunganisha mioyo yao na Yesu Kristo, wakimtegemea mkono wake na ahadi yake, mume na mke wanaweza kushiriki umoja huo, furaha ambayo malaika wa Mungu huisifu.
Rudia kidogo.
Nitarudi. Mungu ataka nyumbani pawe mahali pa furaha kabisa duniani.
Lakini Mungu anatupendaka. Ikiwa Mungu alipenda kuwe ndoa katikati ya kijana na msichana, katikati ya mume na mwanamke, Mungu anapenda nyumbani pawe na nini?
Na furaha
Na furaha.
wa mbinguni.
Mfano wa mbinguni. Ndio lengo ya Mungu. Hiyo ndiyo lengo ya mbinguni. Lakini shida ni kwamba katika nyumba ya wengi hamuna furaha. Hamuna furaha. Kiasi kwamba leo utawaona wanaume ambao wanatafuta tiketi, wanatoroka nyumba yake. Anatoroka. Anafukuza mwanamke na katara, anamfukuza na katara. Yeye anatafuta tiketi, yeye atatoroka. Anamwachia ile nyumba. Ataenda Nairobi. Sijui ataenda wapi. Kulimiana. Anakosa furaha wapi? Nyumbani. Kama vile mwanamke anakosa furaha, naye anatoroka bwana yake. Lakini ile kutoroka bwana yako wala bibi yako sio mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Sio mapenzi ya Mungu. Mungu alikusudia hapo katika unyumba wetu kuwe furaha. Mfano wa wapi? Mfano wa mbinguni. Mungu alitupenda sana. Mungu anatupendaka. Lakini furaha inakosekana. Kule kukosekana tutaingia sasa kwa hii page ya
74.
174. Usikie ni nini naacha sasa ile mbingu haipatikani katika.
Chapter 25.
Aha.
Mahali ambapo
Tutasoma sasa kile kinachosababisha nyumbani mwetu hakupatikane furaha tena.
mnapaswa siku zote kushirikiana
Mume na mwanamke inawapasa kushirikiana.
mali nyumbani mwenu.
Ndiyo.
Kumbukeni kuwa mbinguni hakuna machafuko na ya
Wewe mwanamke, wewe mwanaume, achana na machafuko ya nyumbani. Maana huko kwetu nyumbani ni mfano wa wapi?
wa mbinguni
Wa mbinguni. Lakini huko mbinguni hamuna nini?
machafuko,
Hamuna machafuko. Acha machafuko sasa nyumbani mwako.
na ya kuwa nyumbani yenu ingekuwa kama mbinguni mkiwa bado mungali hapa nchini.
Lengo la Mungu, mume na mwanamke waishi kwa usalama nyumbani, wafurahiane. Watakapoenda mbinguni watakuwa wanaingia mbingu ya ngapi?
Ya pili
Ya pili. Mbingu ya kwanza ni hapa duniani.
ni hapa.
Ndio lengo ya Mungu.
Kumbukeni kuwa kwa furaha, kwa uaminifu, kumbukeni kuwa kufanya kuwa waaminifu siku kwa siku mambo yale madogo madogo ya kufanywa nyumbani, mwatenda kazi pamoja na Mungu, mkithibitisha tabia ya Kristo. Mtarudi, anasema kwamba kumbukeni kuwa kwa kufanya kwa uaminifu siku kwa siku mambo yale madogo madogo ya kufanywa nyumbani, mwatenda kazi pamoja na Mungu, mkithibitisha Tabia ya Yesu Kristo.
Ni kusema munashirikiana kwa mambo hata madogo madogo, munazungumza mzuri, munashirikiana kwa kila jambo, mambo makubwa, mambo madogo, munashirikiana, munafanya uwezekanavyo kusudi hapo nyumbani mwenu muwe mfano wa wapi?
Wa mbinguni.
Wa mbinguni. Hii kusema nyumbani mwetu muwe furaha hailenge kuwa na nyumba za ghorofa, haiombe hela nyingi, hata tuwe msituni huko tukiwa katika nyumba za sawa vichaka, Mungu angependa kuwe furaha tele. Tuko pamoja? Hii furaha haitatoka hela nyingi na nyumba za fahari. Sijui tuko na pikipiki, tuko na magari. Hapana, iko njo pale. Mimi mwenyewe niliona bwana mmoja alikuwa tajiri, alikuwa na gari yake mwenyewe, na bibi yake alikuwa na gari yake mwenyewe. Balikuwa na gorofa ya kutosha. Faranga zilikuwa zinamwangika, pesa zilikuwa zinamwangika huku na huku.
Pesa.
Balikuwa hawakose chochote, na balikuwa walishazaa watoto. Wakati yule mwanamke alipokuwa sasa akitembeza gari hivi yake mwenyewe, kupiga licho huku, akaona bwana yake naye yeye ule mgari yake naye anafanya hivi, si wangefurahi?
Kabisa.
Si wangefurahi? Lakini akashituka, kuna mama mmoja kama msichana anakaa pamoja na bwana yake. Na nielewa? Yule mwanamke alienda hivi akabacha, alipofika huko mbele akageuza gari, akairudisha, akaitia moto ya juu, akaenda kuipiga ile ya bwana yake kusudi afe pamoja na ule msichana.
Moto na ule msichana
One ile machozi. Watu wengi walikufa. Alipowasha gari akirudi nyuma kusudi aangamize bwana yake, aliwahi kuua watu benye walikuwa kupikipiki mpaka akaenda kumpiga kusudi akufe. Niwaambie kwamba machozi haitokane
Na umaskini.
na umasikini ni hapana. Hiki kinachotakikana ni moyo wa upendo kwa mwanaume, moyo wa upendo kwa mwanamke, na wanashirikiana wao kwa wao, bakijua kwamba Mungu alikuwa na lengo nzuri ya kusema wawe mwili huyu mmoja, na tena maisha yao ya hapa duniani iwe mfano wa wapi? Wa mbinguni. Hiyo ndiyo lengo ya nani? Ya Mungu. Mungu alipenda huko kwetu kuwe pazuri. Lakini ukiangalia mtu mwenye anajenga huku hapo na mwenye anajenga Nairobi, mungependa mjenge wapi? Wangapi banalia Nairobi?
Ni wengi.
Banalia
Eh?
Nairobi, banalia. Wanawake wanalia wa Nairobi, wanaume wanalia, ndiyo wanalia. Wanalia. Nilifika katika hisi moja nikakuta papa mwanaume aliyekuwa tajiri alijitundika akafa kwa ajili ya bibi yake, akaacha gorofa. Afadhali tukae kwenye vichakani, kwenye msituni, lakini tukiwa na amani. Ni nini sasa inayosababisha unyumba ambao haupatani na mapenzi ya Mungu? Ni nini inasababisha Wale waliooana wanaachana ovyo. Ni nini inayosababisha? Ile inayosababisha kuona mwanaume anarudia mwa mama yake, mwanamke anarudia kwao, kile kinachosababisha ugomvi ya kila asubuhi, kila magharibi ni nini?
Kila jioni.
Kila jioni. Haya yote yanasababishwa na watu ambao wanaoa na kuolewa bila kuomba shauri kwa Mungu tu. Ile moja. Banaolewa, banaoa, banaolewa bila kuomba mshauri kwa Mungu. Mungu ye peke ni yeye alimtafutia Adamu mchumba. Mungu ni yeye alitafutia Adamu mchumba. Kusudi amtafute, alianza kuiga moyo wa Adamu kusudi amuletee mwanamke atakaye kuwa na moyo utakayeambatana na moyo wa nani? Wa mabwana yake. Soma hivi Mwanzo sura 2 fungu la 18. Hapa mupazingatie mzuri.
Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Aha, akemletea msaidizi ambaye hafanane naye. Mungu angeletea Adamu mwanamke ambaye hafanane naye kimoyo, ingekuwaje? Vingekuwa mubaya. Mpaka saa hii wa vijana kutafuta wachumba, wasichana kutafuta wachumba, habajali Mungu. Maana kwamba moyo wa Adamu aliyeujua vizuri ni nani? Ni Mungu. Akamtafutia mwanamke mwenye atambatana na moyo wake. Shida kubwa sasa, kijana leo kutafuta mchumba anaangalia manguo na nywele na kiatu na sura. Msichana naye ni ile njana angalia. Hata leo kijana akifika kwa msichana akitembeza gari, atamweba ile siku. Hamuyasikia neno wanasemaga aseme sura si roho. Kuna sura na nini? Na roho. Mungu huangalia sura, Mungu huangalia roho. Wasichana wa leo huangalia roho, huangalia sura. Huangalia mali, huangalia roho. Huangalia nyumba, huangalia roho. Huangalia pikipiki, huangalia roho. Na ile ndio kuangamia ile. Mungu akatafuta mwanamke atakaye mstahili Adamu, akaanza kuiga Adamu. Ndio akatafuta mwanamke mwenye atambatana naye. Ndio vile Biblia inasema, wandugu wapenzi. Tungali hapa sasa kwa kumtafuta mchumba tutasoma 131. 131. Soma hapa. Mike yako iko wapi? Unaenda soma hapa. Watu wasikie. Atasema mwenyewe.
Sura ya 18. Hiyo Nuru kwa Kanisa.
Si acha ile kitabu na sitakamata ingine.
Ni hiyo hiyo tu.
Ni hii tu. Na hatutaimaliza.
Inasema
Soma.
ndoa ni jambo ambalo litakuwa na mvuto na matokeo katika maisha yako ulimwenguni humu na katika ulimwengu ujao pia.
Kule kuoa na kuolewa, fahamu kwamba Bitahusu, bitagusa, bitabadilisha maisha yako ya hapa duniani na ya wapi. Unaweza kuolewa unapata maisha mabaya duniani juu ya kuolewa mubaya. Unaweza kuolewa mubaya, ulikuwa unaamini mzuri, unaomba mzuri kwa mama yako, kwa baba yako, lakini kule kuolewa mubaya, kule kuomba inaenda kuisha, shetani anaenda kukutawala juu ya kuolewa mubaya.
Mkristo mwaminifu hataendelea na mipango yake katika jambo hili pasipo kufahamu kuwa Mungu anaikubali njia yake.
Hakuna sikia. Ni vizuri huyu msichana, huyu kijana anapofikiria lengo ya kutafuta mchumba, kabla hayatosha neno, kabla afanya nini?
Hajatoa neno.
Usiombe Mungu na ulishatosha neno. Kabla hauyatosha neno, uanze kuuliza Mungu. We kijana, ingia katika upekee huko msituni uombe Mungu. Uingie hapa huko chumbani umwambie Mungu wa mbinguni. Wewe ndio unajua wasichana ba mai masiku. Nimuendee nani? Mungu nakusihi, Mungu mwenye upendo, usinipatie msichana wa kuniangamiza. Unaomba sana, unafunga. Unafunga we kijana. Hapo naomba shauri kwa nani? Mioyo yote ya wasichana Mungu anazijua. Atakuelekeza kwa ule msichana ambaye ataambatana na wewe. Mungu hatapenda akupeleke kwa msichana mwenyewe utakuwa unasema we, anasema no.
Yes or no? Yes or no?
Paragrafu ya 3. Yawapasa vijana wa Kristo kutumia uangalifu mwingi katika kufanya urafiki na katika kuchagua wachumba.
Abaya sikii. So
Yawapasa vijana wa Kristo kutumia uangalifu mwingi
uangalifu kidogo.
katika kufanya urafiki na katika kuwachagua wachumba. Angalia, isiwe kile unachokidhania sasa kuwa dhahabu safi kikatokea kuwa madini nyingine isiyo dhahabu.
Unapomtazama huyo kijana, huyo msichana, unaona ni za
Kumerameta.
kuomba. Yeye anasema nikibarikiwa mimi napata ule msichana. Sijui wanaume wataona kwamba nimeoa kweli. Wataona mimi ndio wa kwanza nimeoa vizuri. Anawaza ni za leta ye kurupangu, utaona ni madini. Madini ndio wanasema kwetu pusieri. Haiko hii. Mchanga. Utashituka ule msichana anakuwa nini? Madini, anakuwa mchanga. Takataka. Sini maandiko ya roho hii. Hiyo ndio itasababisha kuomba nani? Mungu. Kukesha. Niko nawaambia hivi, kutafuta mwanamke mzuri haiko sawa sawa na kwenda kuuza shati, kununua shati. Sio kununua koti. Sio kununua. Ukipenda uharikishe kununua hii. Ikikuwa mubaya taipana. Tafute ingine. Ukinunua shati ikikuwa mubaya, anza lima nayo zieki, tununua ingine. Kutafuta sasa msichana uwe na uangalifu, sababu lengo la Mungu hata kuwa koti ambayo utachoka kisha unafanya hivi. Hapana. Ni kuambata.
Uwe ya uangalifu. Kijana tuko tunasoma, akeshe, aombe, hata maandiko inasema asome Biblia. Ile andiko iko. Asome nini? Biblia. Kijana mwenye anataka kutafuta mchumba asome Biblia. Ataanza kuingia kwa nani? Kwa Yakobo. Akisha kusoma pale ataingia kwa Isaka. Si hivi? Kwa nani? Kwa Isaka. Ule mwenye alienda kutafutia Isaka mchumba, aliendelea akafikia wakati ye peke akapiga magoti. Akaomba Mungu wa wapi? Akasema, Mungu, ninapoenda kutafuta mchumba wa bwana yangu, uende mbele yangu unichagulie msichana. Hata sijue niko naenda wapi, lakini nakaa hapa. Msichana mwenyewe Mungu tatuma. Anaanza kulipa maji ya kunywa, anapatia na ngamia zangu, tajua kwamba ni ule. Huyu alikuwa anajua kwamba wasichana wazuri nani anawajuaga? Alikuwa anajua hili. Kisha dalili ambazo ameziomba akaziona hapo hapo akamuendea, na Biblia itakwambia huyu mwanamke akakuwa mzuri kwa nani? Kwa Isaka.
Akamfariji.
Akamfariji baba. Kisha wewe pahali uombe unaingia haraka na macho ya kimwili na mawazo ya kimwili, shetani anakutuma kwa msichana mwenye hata kufariji, mwenye hata kutesa kimaisha.
Na wengine wanatafuta kwenye WhatsApp.
Na mwingine wataanza kuwatafutia hapo. Utazania uzuri wa WhatsApp ndio uzuri wa kunyumba ukisha mleta. Ni tofauti sana. Tuko pamoja? Soma hapa sasa. Umesoma? Soma hapa.
Nasema pima kila jambo na kuangalia maendeleo yote ya tabia ya yule ambaye wafikiri kuungana naye katika maisha yako yote.
Soma tena.
Pima kila jambo
Pima kila jambo kwa yule ambaye unataka ungana naye.
na kuangalia maendeleo yote ya tabia ya yule ambaye wafikiri kuungana naye katika maisha yako yote.
Mfano njoo hivi. Uko na miaka ngapi?
25.
Ah, ushaoa.
Bado.
Hebu sikia vizuri. Ukioa leo uko na miaka ngapi? 25. Tunaoa. Hii miaka 25 ulikuwa pamoja na mama yako na baba yako. Bale ndio mnafanya nao shauri, mama anakushughulikia mchana na usiku. Si hivi? Ukioa sasa mubaya leo, kwa mapenzi ya Mungu unaweza kudumu miaka
70.
70.
Msilete 100. Ni 70 au 60 au 80.
80. 80 njoo.
Ndio.
80. Mungu akipenda utadumu miaka 80. Tosha 25. 50. Uliishi na mama miaka ngapi? Utaishi na mwanamke miaka ngapi? Ujisikie miaka yenyewe unaishi na mwanamke na yenyewe unaishi na jamaa yako ya mama ya mingi ni ya wapi? Sema mzuri na mbona kuna acha miaka ya mingi
Mimi ambayo naishi na mwanamke.
Aha. Kisha ukioa mubaya utateseka miaka mingi.
Ni jela la
Tia kamata hii.
Yaani akioa vibaya ni kifungo cha miaka 55. Na serikali ya Kenya haijamhukumu mtu miaka 55.
55. Lakini ukioa mubaya utalia miaka 55.
Ni miaka 55. Gerezani.
Haoni? Unakimbilia kuoa bila kuomba, bila kujali.
Na miaka ambayo utaishi na bibi yako ndiyo nyingi kuliko miaka uliishi pamoja na wazazi yako. Ukioa mubaya sasa utateseka miaka 55. Ndiyo maana kuwe uangalifu kusudi uoe kupitia hata mapenzi ya Mungu, usije tena ukarudia pamoja na ule mama unayemwacha.
Uangalifu.
Njoo vile kitabu kinasema. Malizisha pale. Rudia.
Pima kila jambo na kuangalia maendeleo yote ya tabia ya yule ambaye wafikiri kuungana naye katika maisha yako yote. Hatua yako na isingefanywa kwa haraka. Huku ukiwa na upendo, angalia usikupofushe macho
Usitafute msichana
kwa haraka.
kwa haraka
Au kijana kwa haraka.
au binakuwa hivi. Kibiblia kijana ana haki ya kutafuta, anawaza niendee msichana wa Maua, niendee ule msichana nilimuona Nairobi, na ule msichana wa Kisii. Kijana ana haki, yeye mwenyewe ana haki ya kuangalia. Kule kuangalia kabla hayatosha neno, njoo aombe. Mungu uwe karibu nami, nisiende Kisii bila mapenzi yako, nisiende Maua bila kuongozwa na wewe. Ni hivi sasa Mungu wakati atakuruhusu ingia hapo. Njoo wanasema usipige ile hatua haraka, uchunguze mwaka. Kuchunguza tu mwaka ishi hata miaka 2. Msichana yeye hajuaje kwamba yeye msichana hatajua kwamba ataolewa mashariki wala magharibi. Ajuaje kwamba ataolewa kusini wala kaskazini? Yeye hajui. Na Biblia haikubali msichana achague kijana. Basi utamchagua yeye na hutajua kwamba atakwambia. Msichana haruhusiwe kuanza neno. Yeye wanamtafutaga, yeye hatafutage. Ni kimaandiko. Yeye ni kuchungia kijana wapi? Hapa mlangoni. Kisha sasa hii kitabu inasema hivi. Ukishaomba unaanza tosha neno, unaambia msichana aseme kwa mapenzi ya Mungu, ninapokuona na kukutazama nikajisikia uwe mke wangu, na ni hii ndiyo imenileta. Kitabu kinasema ukishatosha neno na kuzungumza na msichana kuhusu maneno ya ndoa, usipime tena kuzungumza na msichana mwingine kabla ule hayakwambia ndiyo wala hapana. Huyu msichana anaruhusiwa kukwambia asante kwa kuniambia neno hili, asante kuniambia neno hili, lakini naenda kuomba, nitakujibia,
Sio haruhusiwi.
Takujibu baadaye.
nitakujibu baadaye. Si msichana? Hii kitabu yenyewe nasoma wewe peke. Inasema jambo hili tusiingie kwa uharaka. Utulie, msichana akuchunguze mwaka. Wala miaka ngapi? Ile kusema huku nanichelewesha niambie ni neno ya shetani. Maana huyu msichana naye hajue ulimchunguza miaka, yeye hajui.
Yaani
Mupatie nafasi naye afanye nini? Akuchunguze. Kitabu hii inasema ukisha wewe kutosha neno, naambia msichana Achia pale akuchunguze mwaka wala miezi 6, usiambie msichana mwengine. Hii kitabu inasema ukiambia huyu msichana unaanza kuwaza wewe peke. Musa moya hata nipenda, ngoja niambie batano, mwa wale batano sitakosa mumoi. Ile kitabu inasema unachezesha mioyo.
Na ni dhambi kubwa kuliko zote.
Ya. Kitabu kinasema hii ile ni dhambi kubwa sana. Sababu gani? Ukishamwambia mambo ya uchumba anaanza kukuwaza na kukuchunguza. Na gizi kwa na kuchunguza wa Nairobi ulishaenda Maua. Wa Maua kekupenda na wa Nairobi anapenda.
Wote utawachukua.
Wote utabaoa namna gani? Achana na ule mmoja.
Na ule mchezo
Akishasema mimi nimeona, samahani, havipatani. Usimuchuki. Hapana kumchuki. Juu watu yote utapendana bengi utaoa basi. Ni hapana. Bengi wote utapenda utabaoa. Atakuwa rafiki wa kawaida. Usimuone mubaya, usimutukane. Mungu ameona kwamba hamtaoana naye. Hivi umemwacha sasa, ingilia mwenza mwingine. Njoo vile batu ba Mungu banatafutaga wachumba na moyo wa utulivu. Shida yenye iko huyu msichana, huyu kijana hamjui vizuri, kumuona tu anatokea, akimwambia maneno ya uchumba saa 2 anakubali saa 3. Ile uharaka, kitabu kinasema usikubali nini? Na kama kupenda utapenda, lakini usipende nini? Kwa nini? Kwa haraka. Soma hapo.
Chunguza kwa uangalifu ili kuona kama maisha yako ya ndoa yatakuwa ya furaha au ya kutopatana na mabaya.
Huku nasikia. Uchunguze kwa uangalifu. Ingia.
Hebu jiulize,
Hebu jiulize.
umoja huu utanisaidia kuelekea mbinguni?
Huyu msichana mwenye nienda oa, kwa kweli neno la Mungu linakaa ndani yake kiasi kwamba atakuwa ananiongezea imani wala atashusha imani yangu. Huyu kijana ambaye anakuja kwangu, kwa kweli anakuwa hata na Biblia huyu kijana. Ujiulize, huyu kijana ataniongezea imani mimi msichana, wala nikishaolewa naye imani yangu itafanya nini? Itadidimia. Kiukweli kuna wasichana wenyewe wanamcha Mungu, wakisha kuolewa wanafanya nini? Anaimba akisha kuwa msichana. Akisha kuolewa basi mtu akiolewa sauti naendaka. Sauti haiendaki. Ni magumu mabaya, anaolewa mubaya, anaanguka. Lakini Mungu angependa vile ulimtumikia Mungu ukiwa msichana uendelee kisha kuwa mwanamke. Lakini kule kutojiuliza hii kwamba imani itaongezeka, ndio maana wengi wa vijana kisha huwa msichana utashangaa jinsi atakutendea vya kunyumba. Jinsi ulikuwa unafundisha neno la Mungu itafanya nini? Itaisha. Utalala huku na lia asubuhi tena na kusoma maandiko matakatifu. Hawatakutuma tena. Walikuwa wanakutuma mkazi, lakini kuleta mwanamke msichana mwenye hajue Mungu atakusumbua. Na maandiko kunyumba hautasoma. Ujiulize ile mbele ya wakati. Ndio vile kitabu kinasoma. Chini kunasema nini?
Utaniongezea upendo wangu kwa Mungu?
Huku kuoa na kuolewa itaniongezea upendo wangu kwa Mungu. Ingia.
Tena utazidisha ukubwa wa manufaa yangu katika maisha haya.
Utazidisha manufaa katika maisha haya. Au atakuwa mwanamke wa kukuchuma wewe pesa, anachuma pesa kwako tu, yeye mwenyewe hafanye kazi lolote. Bali wa mwenye hajali kutumika kazi yoyote duniani, awe mume wala mwanamke. Na hapa duniani kupata mafuta ya kupaka ina hata pata inakuwa shida.
Malizisha.
Kama mawazo haya hayana kizuizi,
Kama mawazo haya hayana kizuizi, umeona kuoa ule msichana, unaona kuolewa na huyu kijana bitaongeza imani yako na italeta maisha mazuri hapa duniani.
basi kwa kicho cha Mungu songa mbele.
Aha, kwa kichwa cha Mungu fanye nini? Songa mbele. Sababu ya muda, kwa hii kitabu watu tasoma sura yake ya 138 kunasema usiibe. Njoo hii hatutasoma. Kaa hapo, simama hapo. Kijana ambaye anazungumza na msichana, wao wawili wanakubaliana, unamtia mbele, mnaenda, unaiba. Kitabu hii inasema usizungumze na msichana usiku. Njoo hii kitabu inasema. Kama unataka kutafuta mchumba, toka kwa mama yako kule kwa baba yako, enenda na kwa wazazi ya mule msichana kwao.
Kwao.
Unasema jambo, mama nakuona na baba anafanya nini? Anakuona, msichana nakukaribisha, mnakaa mnazungumzia kunyumba kutafuta mchumba, haiko bwizi,
Si barabarani.
si barabarani, hapana, barabarani,
Nasema sio barabarani.
kunyumba, kunyumba.
Hey.
Nyumbani.
Na tena mbele utoke uende kwa msichana, ulishaambia mama na baba, nawaambia niko natarajia kuoa na mawazo wangu nanituma kwa msichana wa fulani. Ninyi wazazi
Mnaonaje?
Mnaonaje?
mnaonaje? Wazazi wa kukuzara we kijana wanasema mbu sawa, enenda sasa. Sababu umeingia, wazazi wa msichana wamesimama kuona, lakini hawajue
Ndiyo.
Unaletwa na nini?
unaletwa na nini. Sasa wewe unasoma naye, ukishatosha neno ule msichana ataambia wazazi, mama,
Huyu sio mwanafunzi mwenzangu.
huyu mnayemuona anakuya kutafuta urafiki ili hata siku zijazo niweze kufanya ndoa naye.
Tafuta urafiki.
Batasema wa wapi? Ule kijana ni wa wapi?
Wa wapi?
Njoo bazazi, hata na wewe msichana mtasaidiana kumchunguza.
Mnaanzisha uchunguzi.
Mnaanzisha uchunguzi. Uchunguzi wataianza namna gani? Mimi najua kwamba huyu kijana kwao ni kwa
Ka James
James. Na James ni mcha Mungu. Takuacha, taenda kuzungumza na James. Anakaa pamoja na kwenu. Tasema ule kijana jinsi mnamuonaga ni kijana wa namna gani? Bakisema ule kijana ni mcha Mungu. Ule kijana anamtii mama yake, anamshoteaga maji, anamletea kuni. Anasongea mama yake ugali. Ule kijana kiukweli anasaidia mama na baba yake. Na niko nafanya hivi. Akisema ule kijana mama yake naliaga mchana na usiku. Ule kijana habayaga naendaga wapi? Kurudi nyumbani ni usiku.
saa 6 za
Na saa 6 za usiku. Na hata hapa juzi tulikuwa mu maneno yake alibebeshaga mimba huko.
mimba.
Ila njoo kuchunguza. Njoo sasa ule msichana atasema we kijana bo, basi tukaona hata hawatakwambia kwamba baliona mabaya yote yote. Atasema tuliona haiwezekani, wanakuachia mabaya yako huko. Ile njoo kuchunguza. Na wewe ufanya uchunguzi. Njoo vile maandiko inasema. Hata kitabu kinasema we msichana, kama wazazi yako ni wapagani wa kuenea, uwaambie tu, lakini wenyewe watakusaidia kuchunguza ni Wakristo, wazazi wa Kristo. Wazazi wa Kristo bale watakusaidia kuchunguza, lakini wazazi wale wapagani utawaambia.
Kuchunguza kimaandiko ni wale wenye unashiriki nao kimani. Pale njo kuandaa ndoa itakaye dumu. Kwa kumaliza sasa, ukishaolewa, ukishaoa, hapana tena vya kuwaza kuachana, vile vishaisha. Habiko. Vile habiko. Sababu gani? Soma we peke hii kitabu ile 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 tu. Soma 147. Ingia hapo. Hapo. 151 njoo hapa. Ukishaoa sasa.
Nasema ingawa shida, matatizo na vipingamizi vije, mume wala mke asiweke fikira moyoni ya kwamba ushirika wao wa ndoa ni kosa.
Hapo ulishaolewa. Kisha vipingamizi vinajitokeza. Kama wanaposema vipingamizi
Yes, the obstacles.
The obstacles.
vikitokea, vipingamizi vikitokea, usipime kutosha mawazo ya kusema nilioa mubaya. Ile mawazo bana ile mawazo ya kusema nilioa mubaya,
Sikuwepo.
inakuwaga wakati hauyaoa. Nilichumbia mubaya, ili niko nazungumza mubaya, utakosoa. Lakini ukishaoa hitilafu zinatokea, vipingamizi vinatokea. Hapana kusema nilioa vibaya.
Nilioa vibaya.
Soma watu wasikie.
Ingawa shida, matatizo na vipingamizi vije, mume wala mke asiweke fikra moyoni ya kwamba ushirika wao wa ndoa ni kosa au ya kwamba inashusha moyo kwa kuwa hali yake si kama ilivyotazamiwa.
Na kama ni kosa, alishakujua, ulishamjua, utamuweka wapi? Na kama ni alishakuwa mwike wako, ukijitosha kwake, nani atamuoa? Hakuna. Mlishakuwa mwili. Achana na ile mawazo ya kusema ulioa mubaya. Saa moya hamupate mtoto. Unaona mwenye mliolewa naye banazala mara kwanza mara pili. Saa moya buchuruzi habuendeki.
Biashara.
Biashara. Ulipoona jinsi msichana alikuwa huko, alikuwa na mirameta. Unaanza kuona sasa ngozi yake inaanza kujikunja. Hapo kwako. Hapana kusema nimeoa vibaya. Kijana vile ulikuwa unamuwazia, unaona vinabadilika. Hapana tena kuwaza ulioa, uliolewa bila bilishaisha. Bania ni kubana tawi na nini?
Na muti.
Tawi na mti. Kile mtakachokifanya kile mtakachokifanya ni soma hapa. Usifunge hapa tena. Tuko tunamaliza hii. 147. Aha, kile tutafanya sasa. Njoo hapa.
Upendo waweza kuwa safi na mzuri, lakini unaweza kuwa wa juu juu tu kwa sababu haukujaribiwa. Mfanyeni Kristo kuwa wa kwanza na wa mwisho na bora zaidi ya mambo mengine yote.
Ukishaolewa na kuoa, tafuta Yesu. Usiku naomba Yesu tawala moyo wa bibi yangu. Utaomba Yesu tawala moyo wangu wewe. Na mwanamke naye aombe Yesu atawale moyo wake. Inaweza kuwa shida wakati unaenda kuomba na unaona mwanamke anakusumbua.
Unaanza kuomba Mungu nisaidie ugeuze bibi yangu. Hapana. Wewe omba wewe. Yesu akupatie moyo wake na hekima yake. Na mwanamke naye huko asiseme huyu mwanaume nilizani ni mtu wa Mkristo. Si Mungu unisaidie na huyu mwanaume. Hapana. Wewe omba Yesu akae na moyo wako. Moyo akaingia ndani yako. Yesu akaingia ndani yako na msichana ule mwanamke Mungu roho Yesu akaingia ndani yake. Ndio kiko kinasikika hapo. Harakisha.
Daima mtazameni Kristo, ndipo upendo wenu kwake utakavyozidi na kuwa mwenye nguvu kila siku kadiri unavyotolewa upate kujaribiwa.
Vipingamizi vikitokea, na niwaambie kwamba vipingamizi haviwezi kosa. Vitakosa pa. Vipingamizi ndani ya unyumba vitakosekana. Saa moja utashituka uliwekesha bibi yako pesa, kumuuliza anafanya hivi, anafanya hivi, zimepotea. Sini shida hili. Ndio nasema ni mtu gani, ni mtu gani nilioa huyu? Na kuweka hajui.
Hajui.
Ndio utasema tangu leo sitakuwekesha tena na sitakuwa nakwambia hela nilizo nazo
Takuwa na
Ina ngapi?
ni ngapi. Anakuwa duru moya hivi, mtu mwenye hana hekima. Ile ni nini? Ni vipingamizi. Labda atafanya biashara haviendeki, sijui mambo ya kujitokeza ni mengi. Ikitokea hapana kusema nilioa mubaya. Tafuta Yesu akae ndani yako na akae ndani yake. Pale sasa njoo upendo utaendelea kufanya nini?
kukua.
Kukua. Utakuwa. Vipingamizi sasa vitaenda wapi? Vile vyenyewe tulisoma na njoo tuko tunamalizia pale. Vile vipingamizi vitaenda wapi? Ona kwenyewe vitaenda. Anzia hapa tushuke hapa kidogo.
Ingawa shida, matatizo na vipingamizi vije, mume wala mke asiweke fikra moyoni ya kwamba ushirika wao wa ndoa ni kosa au ya kwamba inashusha moyo kwa kuwa hali yake si kama ilivyotazamiwa. Nuieni kwamba mtashirikiana na kusaidiana katika mambo yote kadri mwezavyo.
Kile utakachokiwaza tu, ukishaona shida zinajitokeza, uwaze kwamba tutashirikiana tu. Nilikupenda wasichana wote wa maisha, wewe ndio nilichagua. Ijapokuwa vipingamizi imetokea, taendelea kukufanya nini? Kukupenda. Ingia.
Daima mkifanyiana mambo yapendezayo kama mwanzoni.
Mjifunze jinsi mlikuwa mnapendana hapo mwanzoni.
Kwa kila njia mtiane nguvu
Aha, mtiane nguvu
kwa kupambana na mambo magumu ya maisha.
na kupambana na mambo ya maisha.
Jitahidini kukuza furaha yenu ninyi kwa ninyi.
Jitahidini kukuza nini? Furaha. Msichana ule mwanamke ajifunze, huyu bwana yangu kinachoweza mpendeza nini? Anapigana vita ya kupendeza bwana yake. Mwanamke mwenye hana somo ya kujifunza bwana yake, ajue kinachomletea hasira, kinachompendeza ni nini, huyu mwanamke si mwanamke. Kitabu kinasema ukishaolewa mwaka wa kwanza na wa pili na wa tatu ni kujifunza tabia za bwana yako, mpaka utajua kwamba nikiingia hivi atakasirika, nikiingia hivi atacheka. Uku unaingia kwenye atacheka, usiingie hata kidogo kwenye atafanya nini? Atakasirika. Kule ndio kuweza mwanaume. Huyu mwanaume naye yuko anajifunza. Sababu gani? Ijapokuwa ulimpenda, lakini alikuwa munyumba yao na wewe uko munyumba yenu. Wakati mtakuwa na nyumba moja, utaanza kuona matabia zingine zenye haungejua na ngali kwao. Utaziona. Ukishaziona we kijana, ujifunze hai. Utakuwa ona kufagia si sana, kusukura Kuosha mavyombo havitakate mzuri.
Kuosha vyombo.
Anaosha lakini haifanye nini? Havitakati. Utakuya muona ukipima kumwambia tu ukikosoa tu kadogo atakasirika juma hizi.
Karne nne,
Utasema huyu kumkosoa tu kidogo anakasirika majuma hii.
majuma 4.
Utageuza, utakuwa unamkosoa na huku unacheka kusuda siingie kule. Akikasirika Jumanne, ile nyumba ni ya giza, ni nyumba ya setani, sio nyumba.
Ya Mungu.
Mpaka uige bibi yako njia nzuri ya kumkosoa na kumwelekeza. Na hata tunaleta maandiko matakatifu kwa watu wenye wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana yako kiukweli, mwanaume na mwanamke, nani ndiye anapika chakula?
Mwanamke.
Si mwanamke? Sina hii kitabu inakwambia sasa, na wanaume wajifunze kupika chakula. Aha. Sasa mwanamke unaweza kumfundisha kupika chakula hata kasirika, sababu anaongozwa na nani?
Ndiyo. Na roho.
Na Roho Mtakatifu. Mnashirikiana, lakini ya muhimu ujifunze ni nini nifanye bibi yangu afurahi, pale njoo uingie. Ukiona kile kinamletea kukasirika, na wewe unakiacha. Hii njo itaweza kuwaikarisha pamoja, mnashirikiana katika mabaya, katika hitilafu. Batu batachunga vile mtafanya ugomvi habataiona, sababu Yesu anakutawala, Yesu anatawala bibi yako. Kule kuomba kwake anajifunza namna ya kukupendeza wewe, nawe kule kuomba kwako unajifunza namna ya kupendeza bibi yako. Na tena usipime hata kidogo kutosha neno wewe ya kusema unapotoka tu kidogo, habari za wapi wana? Mwanamke ananitesa barabarani. Wewe hapana kusema hili. Mwanaume mwenyewe anaanza kusema bibi yake kiwanjani. Haya hiyo maandiko matakatifu. Mwanamke kwenda kushota tu na hawayamuuliza habari, anaanza kusema habari za bwana yake mahali anapo shotea, kusema hamjui hapa karibu meno aiongoe, busiku walinichapa karibu nikufe, ni Mungu wa mbinguni ndiye aliniokoa. Si mwanaume niliye mtafuta ni simba kali. Ile maneno maneno unaiacha, lakini unaenda kuomba kwa Mungu. Mungu ndio umwambie, mimi nashangaa na makali ya huyu baba, Mungu nisaidie niweze kuishi pamoja naye. Asante. Tukienda hivi ni hivi sasa, nyumba zetu zitaendelea kuimarika na zitakuwa na uzuri. Na niwaambie kwamba tunapokuwa mbele yenu, Biblia inasema hakuna jambo lolote kudunia na mbinguni la kutenganisha mwanaume na mwanamke. Ile haikuwaje, ni moja tu. Ukiona bibi yako anafanya uzinifu, ile tu njoo baliandika akisema, unaweza kusikia kama moyo wako hautamsamehe kikamilifu, unaachana naye. Lakini sababu zote zenye utasema hazitakubaliwa na Biblia, ni kuasi, na mbingu unaweza kutoingia sababu ya kuvunja unyumba ovyo. Na hata vile nasema, ukiona bibi yako anafanya uzinifu, ukiona bwana yako anafanya uzinifu, ndani ya moyo wako ukijisikia kwamba ni msamehe, umusamehe, na mbingu zione kwamba umefanya nini, unamsamehe, na mbingu zitatia sahihi kwamba unafanya nini, unamsamehe. Lakini ukisha msamehe, usipimage tena mu mazungumzo yako kuleta ile mzaha. Akifanya jambo ndogo, tunaona tena Kukusamehe nililetea rukubwa. Usiletage yale maneno. Atakapofanya kosa iwe njoo ya kwanza ile. Ile ulifanya nini? Ulisamehe bilishaisha, wandugu wapendwa. Njoo kusema kwamba kinachotenganisha mwanaume na mwanamke ni uzinifu, na tena maandiko inasema mmoja akisamehe mwingine amusamehe na bazidi kuendelea. Tuombe sana. Tusivunje unyumba mambo ya mizaha. Huko navunja hii nyumba yenye utaweza ni ya wapi? Unaweza kushindwa huyu kwenye utaweza kuolewa atakuwa na mabaya zaidi. Dunia ni dunia. Aliyekuoa si malaika, na kwenye unatarajia kuoa na kuolewa nao si nini? Si malaika. Pigana vita ya kushindana, vita ya unyumba mpaka Yesu aje tupate uzima wa milele. Wandugu wapenzi, nawaombea nyote kusema nyumba zetu zisifanane na zile za kwa wakati wa nani? Wa Nuhu. Wasichana wetu wasiolewe, wa vijana wetu wasiowe bila shauri ya nani? Ya Mungu. Sawa wakati wa Nuhu ambao walikuwa wanaoa bila shauri ya nani? Ya Mungu. Ni hapa utaonekana kama tuko na matengenezo. Tutakuwa na harusi, harusi zitaandaliwa. Hapana kuolewa usiku. Hapana kuolewa na wazazi hawajui. Yesu aliingia katika harusi alipokuwa hapa duniani. Ilikuwa harusi takatifu. Wamalaika wa mbinguni wakaisherehekea. Na katika matengenezo sasa wa vijana wetu waowe kiukweli, kimaandiko. Wasichana wetu watulie, waombe Mungu, wapate wanaume wacha Mungu. Kanisa, mashemasi, wazee wa makanisa basindikize bibi harusi aolewe na mbingu zikitia nini? Saini. Njoo pale tutaenda mbinguni tukijiepusha na machafuko inayokumba dunia yote kwa siku hizi za mwisho. Mungu atusaidie na atuwezeshe, hata Roho Mtakatifu aweze kusahihisha nyumbani zetu, na hata wa vijana wetu na wasichana wetu waweze kuwaongozwa na maandiko matakatifu, na Mungu awajali. Ndilo ombi tunawaombea, ni katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Tazama ufalume wa Mungu karibu, sasa umejiandaje? Dunia inavuta, Roho anakuita, rejeni kwenye msingi. Jamani, sikia sauti ya mutu jamani, tengenezeni njia ya Bwana,